Tunaposema usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba nao umefanywa kuwa ni usiku bora, kwa sababu gani? Kabla hatujamjibu mkosoaji na wanaofanana na yeye kitaaluma, huu usiku umepata utukufu kwa sababu gani? Sasa kitaaluma, mimi ninanukuu majibu ya wanawachuoni, na hupaswi kumshambulia mtu anayekurejesha katika reference, katika kutubun ilmasadir ilmiya, katika vitabu vya chimbuko la kitaaluma. Mtu anaponukuu, wewe gombana na yule ambaye kaandika yale ambayo yamenukuliwa. Lakini
Kitaaluma Mheshimiwa Mufti hakukosea. Kitaaluma Mheshimiwa Mufti hakukosea. Huu ndio ujumbe ambao leo tunataka kuufikisha duniani kote kwa misingi ya kitaaluma na si kwa misingi ya taasubi au jazba au mihemko au atahamul dini. Hapana. Msingi wa kadhia hii ni nini? Tunaposema kitaaluma Mufti hakukosea, msingi wa kadhia hii au msingi wa ujumbe huu ni nini? Msingi wa ujumbe huu au kadhia hii ni kwamba Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abu Bakri bin Zubair bin Ali wa Mbwana hafidhahullah wa raa, katika moja ya miongozo yake na mazungumzo yake kwa jamii ya Waislamu Tanzania alinukuliwa akisema kwamba wapo wanazuoni waliosema usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri. Moja ya nukuu ambazo amenukuliwa kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania alisema kwamba wapo wanazuoni waliosema usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri. Jumla hii kwanza aliyoisema Mheshimiwa Mufti, ilmiyan hadha alqawlu sahihun la ghubara la, huu usemi ni sahihi kitaaluma. Unapozungumza kitaaluma wanasibisha wanawazuoni, si kauli yako wewe kwamba mimi ninasema liawali mara, kwa mara ya kwanza, bali ukawanasibisha wanawazuoni kwamba wanawazuoni wapo baadhi yao waliosema kwamba usiku wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri. Sasa haya tunasema kwamba ilmiyan hadha alqawlu sahihun la ghubara la, kitaaluma hii ni kauli ni sahihi, haina vumbi ndani yake. Ndugu wafuatiliaji wa kikao hiki ambacho chenye ujumbe wa kitaaluma Mheshimiwa Mufti hakukosea, kwanza lazima ieleweke, Mheshimiwa Mufti ni mwanachuoni. Mheshimiwa Mufti ni shekhe mkuu Tanzania, yeye ndiyo kiongozi wa Waislamu wote katika Tanzania. Kwa hiyo hana ufinyu wa taaluma kiasi cha kufika kwamba ashindwe kuelewa uzito wa Lailatul Qadri na nafasi yake ndani ya Qur'ani na Sunna, kisha atafsiriwe tu kwa mazingira mepesi mno kwamba Mheshimiwa Mufti ameufadhilisha usiku wa Lailatul Qadri, ameufadhilisha usiku wa Maulidi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko usiku wa Lailatul Qadri, kwamba yeye maana yake akiwa ameufadhilisha usiku wa Maulid kwamba ndio usiku mtukufu, ndio usiku bora, ndio usiku wenye thamani kulikoni usiku wa Lailatul Qadri. Hapana, Mheshimiwa Mufti ni mwanachuoni na ni mtu ambaye anazungumza kwa kuyapima maneno yake, Ni tafsiri tu ambayo baadhi ya watu wameamua kutaka kupotosha uhalisia wa maneno yake na kuyapima maneno yake kwamba amesimama katika mstari upi. Na ndio maana tumechukua nafasi hii kitaaluma kutoa sahihisho sahihi kwamba Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania hakukosea pale aliposema wapo wanazuoni waliosema kadha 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 kadha. Hilo jambo kitaaluma si kosa. Naomba ninukuu kauli ya mkosoaji, ninukuu kauli ya mkosoaji ambaye alimkosoa Mheshimiwa Mufti na kusema kadha wa kadha kupitia kauli ya Mheshimiwa Mufti. Mkosoaji alisema maneno yafuatayo: nimesikia shekhe mmoja mkubwa kabisa hapa nchini anaheshimika kwamba eti usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri, na anadai, yani hapa piga mstari katika maneno ya huyu mkosoaji, anadai kwamba haya maneno wameyasema baadhi ya wanawachuoni, lakini jamaa, kwa mafunzo tuliyopata kwenye hii dini, kauli yenye kuheshimiwa ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kwa dalili ya aya pale Mwenyezi Mungu aliposema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mwisho akamalizia msemaji kwamba huyu mkosoaji, hivyo maneno ya wanawazuoni yanaweza kuchukuliwa na yanaweza yakaachwa kama yanapingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aliendelea mkosoaji kusema kadha wa kadha wa kadha kwamba hawa watu wanaoeleza fadhila za usiku wa Mtume wa kuzaliwa kwake ni bora kulikoni usiku wa Lailatul Qadri, ni watu wa bid'a, ni watu ambao wanatetea majambo yao ya kibid'a, ya kikhurafi, kadha wa kadha. Sasa hii kauli tutakuja kuijibu kitaaluma, tutakuja kuijibu kitaaluma. Ndugu mnaotufuatilia kikao hiki cha kitaaluma, Mheshimiwa Mufti hakukosea. Kabla hatujamjibu mkosoaji kitaaluma, naomba kwanza tuelewe na tujiulize kipi kilichoupa utukufu usiku wa Lailatul Qadri. Tunaposema kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni usiku mtukufu, kitu gani kilichoupa usiku wa Lailatul Qadri utukufu wake? Watu wa mantiki wanasema sharafu makani bil makini, utukufu wa eneo siku zote ni kwa kile kilichopo ndani ya eneo lile. Utukufu wa Makka si kwa sababu mji wa Makka tu, kuna kitu ambacho kimeipa thamani Makka. Kwanza, uwepo wa nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msikiti wa Baitullahi al-Haram. Utukufu wa Madina si kwamba Madina tu, kuna kitu ambacho kimeipa thamani mji wa Madinatul Munawwara. Utukufu wa Palestina si kwamba Palestina tu, kuna kitu ambacho kimeipa thamani Palestina. Madina thamani imepatikana kwa sababu Mtume kazikwa pale, msikiti wa Mtume uko pale. Baitul Maqdis ni kwa sababu nyumba ya tatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikiti wake uko pale. Sasa mfano huu unatupa taarifa kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha kingine kupata utukufu, si kwa kuwepo kile kitu chenyewe tu. Leo wakati nafanya rekodi hii, tuna usiku wa mwezi leo, mwezi 8 au mwezi 9 ndani ya Shawwal. Mbona huu usiku hauna taarifa yoyote? Mbona hauna maelezo yoyote katika dini ya Uislamu? Maanake ni usiku wa kawaida tu, lakini kuna usiku ambao hupatikana kitu ndani ya usiku huo, basi ule usiku ukapata sharafu. Sasa tunauliza swali kwamba kipi ambacho kimesababisha usiku wa Lailatul Qadri uwe ni usiku mtukufu? Ni vitu vifuatavyo. Kwanza, Al-Quran. Quran, kitendo cha Qurani kushushwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri ukaufanya ule usiku wa Lailatul Qadr kuwa ni mtukufu. Jambo la pili, nuzulul malaika, kushuka malaika ndani ya usiku wa Lailatul Qadr kukaufanya ule usiku uwe mtukufu. Jambo la tatu, nuzulu arruhu fiha, kuteremka roho au Jibrilu ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, nacho kikazidisha thamani ya usiku wa Lailatul Qadr. Kama haya yasingekuwepo, ule usiku usingekuwa na thamani yoyote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbili tofauti alisema, aya ya kwanza, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Umebarikiwa kwa sababu gani? Ya kuteremsha Qur'ani ndani yake. Akaja akaifafanua Mwenyezi Mungu mahala pengine akasema, inna anzalnahu fi lailatul qadr, sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo usiku wa Lailatul Qadr umepata sharaf, umepata utukufu kwa vile ambavyo vimepatikana ndani ya usiku huo. Lakini pia tumuulize mkosoaji la wengine, usiku wa Lailatul Qadr unapatikana katika mwezi gani? Usiku wa Lailatul Qadr unapatikana katika mwezi gani? Unapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Unapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo unakuta hata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani si mwezi katika ile miezi minne mitukufu aliyoitaja Mwenyezi Mungu na akaifafanua Bwana Mtume Muhammad pale aliposema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, hisabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12, minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu ambayo mitatu inafuatana, Dhulqaida, Dhulhijja na Al-Muharram, na mmoja ule uliojitenga wa Rajab Mudhar. Miezi hii ni miezi ambayo tunahesabu ni mitukufu, ameiashiria Mwenyezi Mungu na akaifafanua Mtume Muhammad. Lakini tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi masufi na ndugu zetu wasiokuwa masufi wote tumeuita mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi mtukufu. Mwezi mtukufu kwa utukufu gani? Tunarudi pale pale, sharafu makani bil makini, utukufu wa eneo au utukufu wa kitu ni kwa kile kitu ambacho kinapatikana ndani ya kitu kile. Mkoa wa Kilimanjaro hapa Tanzania umepata thamani kwa sababu ya uwepo wa mlima Kilimanjaro. Kule Arusha Tanzanite imepata thamani ni kwa sababu ya uwepo wa mji wa madini, eneo la upatikanaji wa Tanzanite ambayo haipatikani duniani kote. Kwa hivyo hata mwezi mtukufu wa Ramadhani nao umepata utukufu kwanza kwa kuteremka Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia usiku wa Lailatul Qadr, lakini pia umepata utukufu mwezi wa Ramadhani kwa kupatikana huo usiku wenyewe wa Lailatul Qadr ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili linabidi lijulikane. Sasa tunaposema usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba nao umefanywa kuwa ni usiku bora, kwa sababu gani? Kabla hatujamjibu mkosoaji na wanaofanana na yeye kitaaluma, huu usiku umepata utukufu kwa sababu gani? Sasa kitaaluma, mimi ninanukuu majibu ya wanawachuoni, na hupaswi kumshambulia mtu anayekurejesha katika reference, katika kutubun ilmasadir ilmiya, katika vitabu vya chimbuko la kitaaluma. Mtu anaponukuu, wewe gombana na yule ambaye kaandika yale ambayo yamenukuliwa, lakini usimshambulie mtu aliyenukuu. Mheshimiwa Mufti ni mwanawachuoni, ni msomi, ameturejesha kwa wanawachuoni. Kuna wanawachuoni, na hii sio dhambi kitaaluma. Masala mengi katika tafsiri za Qur'an tunakuta maeneo mengi Mwenyezi Mungu ametaja na wanawachuoni wamekuja wamefafanua kwa jitihadi zao mbalimbali, isipokuwa kuna taasubi fulani tu, kuna kundi la wanawachuoni fulani, hilo ndilo linaloonwa kwamba linatakiwa lifanyiwe reference, kwamba watu wote warejee katika mtandao wa kundi hilo la wanawachuoni. Lakini ukiwarejesha Waislamu katika kundi la mtandao wa wanachuoni wengine, basi wanazingatiwa kwamba wanachuoni hawa si wanachuoni ambao wanaotegemewa. Hii ni taasub, hii ni taasubi ambayo inatusumbua baadhi ya wasomi. Sasa waliosema kwamba usiku wa mazazi ya Mtume Muhammad, usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni usiku bora, tena kwa ubora wake, sio ubora ule wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri una ubora wake alioeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini usiku huu wa Maulid nao una ubora wake mwingine. Kwanza kabisa tunamchukua mwanawachuoni Sheikh Muhammad Tahir Ibn Ashur, Sheikh Muhammad Tahir Ibn Ashur katika kitabu chake cha Shifaul Qalbi Aljarih bisharhi Barakatul Malih. Ya salam, shuftum hadha alkitab wasmu, yani kitabu kinaitwa Shifaul Qalbi Aljarih bisharhi Barakatu Almalih. Jina lenyewe kwanza linatosha kuwa ni medicine, kuwa ni hospital. Shifaul Qalbi Aljarihi, pozo la moyo uliofanyeje, uliojeruhiwa. Na mtunzi wake ni huyo Muhammad Tahir ibn Ashur ambaye amezaliwa mwaka 1879 na amefariki 1973. Huyu mwanachuoni kwanza ni nani? Kwa sababu pia tunagonjwa Waislamu za ajabu kabisa. Yaani kuna mwanachuoni wa eneo fulani, huyo ndio mujtahid, ndio mwanachuoni sahihi wa kufatwa, lakini mwanachuoni wa upande fulani, huyo ni jahilu murakabu tu, maneno yake ya kutupwa. Tunagonjwa hili, na kwa kuwa mimi siku zote huwa napenda kuwa munsif, ni mtu ambaye nakieleza kitu bil insaf, pasi na kumdhulumu mtu. Kuna kasumba hapa iliingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa mashekhe na wanafunzi wa Kiislamu. Ilikuwa haonekani kijana yote amegraduate chuo kikuu isipokuwa yule ambaye ametakharaji katika Jamiatul Islamia bil Madinati Munawwara, yani mtu ambaye amemaliza katika University of Madina al-Munawwara, chuo kikuu cha Madina, huyo ndo anaonekana kwamba yeye amesomesheka, dini anaijua yeye, aqida anaijua yeye, tauhidi anaijua yeye. Kasumba hii tumeelezwa na baadhi ya mashekhe wakongwe wa mwanzoni waliosoma huko, wameithibitisha kwamba mtu akisoma Sudani huyo kwanza anahesabika hana akida. Kama mimi niliyomaliza Libya kwa Gaddafi kule ndo kabisa, manake inaweza ikasema kwamba labda nitamkishe tena shahada upya. Hii kasumba ipo kwa baadhi ya Waislamu kwamba Waislamu ambao waliomaliza kule vyuo vikuu vya Jamiatul Islamia bil Madinati Munawwara, kwamba hao manake ndio wanafunzi waliosomesheka na wengine wote. Hii ilikuwepo. Sasa sikwambii wale ambao walisoma hapa Tanzania ndio walikuwa wanaonekana la mahala lahum min i'rab, hawana nafasi yote, si wasomi. Sasa ninamfafanua huyu Shekhe Muhammad Tahir ibn Ashur ili jamii muelewe kwamba huwa alimun, ni mwanachuoni, wa mufassirun, na bingwa kutafsiri Qur'ani, wa faqihun, na ni mwana mtaaluma wa fiqhi, mwanasheria, Tunisi bariz. Huyu ni Mtunisia ambaye amedhihiri katika Jamhuri ya Tunisia. Yuaddu min abrazi mujaddidi alfiqhi almaliki, anahesabiwa kwamba huyu ni katika watu ambao wameifanyia tajdid fiqhi ya madhhabi ya Imamu Malik. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anazingatiwa huyu ni mujaddidi alfiqhi almaliki, lakini alikuwa ni sheikhu aljamiatu Zaituna, ni sheikh wa university ya Zaituna, chuo kikuu kikongwe duniani, Jamiatu Zaituna. Jamiatu Zaituna, wasomi wote wanajua nini maana ya Jamiatu Zaituna. Lakini pia ana tafsiri yake ya Mausui inayojulikana Albalaghi Almausui katika tafsiri ya Quran, lakini ana kitabu chake kinachoitwa cha Maqasid Shariatu Islamia. Huyu Muhammad ibn Tahir al-Ashuri. Sasa huyu katika kitabu chake Shifaul Qalbi al-Jarih amesema maneno yafuatayo. Yaqulu Ibn Ashur haula fadl lailatay al-maulid wal qadri, amesema Ibn Ashur kuhusiana na utukufu wa siku mbili, kati ya usiku wa Maulid wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na usiku wa Lailatul Qadri. Maneno haya ameyasema Muhammad Tahir Ibn Ashur. Yani usije kunishambulia mimi kitaaluma, wewe maana yake hapo unakuwa hujaelimika bado, hujaelewa. Mimi nimekwenda maktaba, nimekuta kitabu kimeandikwa elimu, nimeifichua ile elimu. Sasa wewe ukitaka kupinga, andika na wewe kitabu cha kumpinga yule alioandika, ili na watu pia waje kufanya reference maneno yako. Lakini ukija kumshambulia aliyewarudisha watu kwa wanazuoni kama Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu kwamba eti anadai, eti anadai, haya ni maneno ambayo si maneno ya msomi aliyeelimika, si maneno ya msomi kwamba mtu ambaye anarejea katika vitabu akasema eti anadai. Ingekuwa ametamka yeye maneno yake kwamba mimi ninasema, hapana. Sasa Ibn Ashur anasemaje? Ameleta hoja mbili katika hoja nyingi. Anasema awalan, anna lailatul qadri shurifat binuzuli alqurani wal malaika, usiku wa Lailatul Qadri umepata utukufu kwa sababu ya kushuka Qurani na kushuka malaika. Maneno ya Muhammad Tahir ibn Ashur haya. Wa lailatul maulidi, na usiku wa maulidi umepata utukufu bidhuhurihi alayhi salam, kwa kudhihiri kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa afdalu min almalaika, na mtume ni mbora mno kuliko ni malaika. Sasa usije ukasema kwamba hapa Mtupa anadai, mimi ninanukuu na nimekutajia kitabu cha Shifaul Qalbil Jarih kwamba mwanachuoni huyu anatiririka kuelezea utukufu wa usiku wa Lailatul Qadri na utukufu wa usiku wa Maulid aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, hoja ya pili ambayo anaileta Muhammad Tahir ibn Ashur, mwanachuoni wa Kitunisi huyu, anasema fadlu Lailatul Qadri, fadlu Lailatul Qadri, utukufu wa Lailatul Qadri khasun bil ummati almuhammadiyya, ni maalumu kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani utukufu wa Lailatul Qadri haukupewa ummati mwingine wote, ni umma huu tu wa Mtume, khasun bil ummati almuhammadiyya. Wa fadlu lailatul maulidi amun lisairi almawjudat, na usiku wa mazazi ya Mtume ni amun, umeenea kwa maujudati. Maujudati maana yake anaingia mwanadamu, anaingia ndege, anaingia mdudu, anaingia jini, anaingia malaika, inaingia mbingu, inaingia ardhi. Sallu ala Taha Muhammad. Haya ni maneno ya Muhammad Tahir ibn Ashur. Usije ukasema tena huyu mtu anadai, manake tumeonekana jamii ya masufi ni watu ambao mabogas, kwamba hii dini maana yake ya Uislamu imeshushwa kwa kikundi fulani, hiki ndio chenye mamlaka, chenye hadhi ya kuwatafsiria Waislamu wengine nini kimeelezwa katika Qur'ani, nini kimeelezwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafahimu yajibu an tusahaha, hili ni mieleweko ambalo lazima lisahihishwe. Kila yule ambaye ana wasaa wa kuingia katika maktaba ya Kiislamu akasoma, anapotoa rai kwa mujibu wa maktaba ilivyosema, sio kwa mujibu wa matashi yake, lazima ishimike rai yake, lazima ishimike rai yake, usiseme kwamba anadai. Mheshimiwa Mufti hafidhahullah wa raaha, hata kama angekuwa ameandika kitabu Risalatu Takhassus Majistira, kwa mfano ameandika risala ya kupata cheti cha masters, alafu akasema hayale aliyosema, wale mushrifina supervisor ambao wanamnakish katika risala yake iwe ya masters au risala takhassus ad-doktora ad-daqiq, anaandika labda apate PhD, wangemuuliza haya maneno uliyosema umeyapata wapi? Anawarudisha katika reference. Kama hana reference, maana yake anaweza akanyimwa ile risala yake ikawa haikupitishwa. Lakini kama anawarejesha katika reference alafu akaweka taaliki ya maneno yake kwamba huu usiku wa Maulid umekuwa bora kwa sababu moja mbili tatu, na usiku wa Lailatul Qadri ni kwa yale ambayo ameeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitaaluma huyu mtu anapewa PhD yake kwa sababu karejea reference mu'tamada. Sasa Muhammad Tahir ibn Ashur anasema fadlu Lailatul Qadri khasun bil ummati al-Muhammadiyya, utukufu wa Lailatul Qadri ni maalumu kwa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elewa vyema wewe mkosoaji. Lakini wa fadlu lailatul maulidi, na utukufu wa usiku wa maulidi, amun, umeenea lisairi lmawjudat bidhuhuri rahmatun lilalamin, kwa kudhihiri rehma ya viumbe wote, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ya Muhammad isipokuwa ukawe rehma kwa viumbe wote. Kisha Ibn Ashuri anasema wa amul fadli aqwa, anamalizia Ibn Ashuri maneno yake, wa amul fadli aqwa, lakini ambacho kimezagaa kimetandaa kwa utukufu kina nguvu zaidi. Sasa maneno haya yameandikwa na wanawachuoni. Kufikishwa elimu ni jambo la wajibu, na hapa hatuna maana kwamba ya kuwatoa Waislamu katika reli ya utukufu wa Lailatul Qadri. Tumekesha wote kumi la mwisho kutafuta usiku wa Lailatul Qadri. Hatuna ujinga wa kusema kwamba usiku wa Maulidi ati una nafasi hiyo ya kuipiku Lailatul Qadri, kwamba kila kitu kinakuwa na ubora wake, kama ulivyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani una utukufu wake, na ile miezi minne aliyoitaja Mwenyezi Mungu na akaifafanua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ina nafasi yake na uzito wake. Maneno haya niliyoyasema katika Shifaul Qalbi Jarih bisharhi Barakatul Malih cha mwanawachuoni Muhammad Tahir ibn Ashur, kidume hicho kutoka kule nchi ya Tunis, na aliyekuwa shekhe katika Jamiatu Zaituna, yanapatikana katika ukurasa wa 171 ndani ya kitabu hicho. Sasa kabla sijataja ule mlorongo wa wanawachuoni ambao wamenyumbulika katika kueleza utukufu wa Lailatul Maulid, naomba sasa nimjibu kitaaluma mkosoaji aliyemkosoa kiongozi wetu Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakri bin Zubeiri bin Ali kwa maneno yake. Nimeyanukuu maneno ya Mufti pale aliposema, wapo wana wazuoni waliosema usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr, na nikasema kwamba ilmiyan hadha alqawlu sahihun la ghubara la, kitaaluma hii kauli ni sahihi, haina vumbi, haina shaka, kwa sababu watu wamerejeshwa katika kauli za wanawachuoni. Mkosoaji akaja kusema, nimemsikia shekhe mmoja mkubwa kabisa hapa nchini anaheshimika, kwamba eti, kwamba hii eti maana yake kwanza ni shaka, na kuyanasibisha maneno ya mufti kama vile yanatoka katika moyo wa mufti, eti usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri, na anadai. Mufti hadai. Mufti amekurejesha wewe na Waislamu katika Maktabatul Islamia, mkazipekue kauli za wanawachuoni, si kwamba mufti anadai. Hili kwanza lazima tulisaishe. Mufti hadai na mimi sidai, mimi nakurejesha katika vitabu. Sasa mtu anayekurudisha katika kitabu hadai, ni kama vile muhamini, mawakili, maadvocate waliokuwa mahakamani wanapowarudisha mahakimu na majaji katika vipengele vya kisheria. Huwezi kuwashambulia wale maadvocate kwamba huyu advocate anadai, mimi sidai, na kurejesha katika kipengele cha kisheria. Sasa rudi huko kusoma ni kitu kingine na kuelimika ni kitu kingine. Sasa mufti kwanza hadai, kwa sababu sio maneno yake, hilo la kwanza. Anadai kwamba haya maneno wameyasema baadhi ya wanawachuoni, lakini jamaa, kwa mafunzo tuliyopata kwenye hii dini, kauli yenye kuheshimiwa ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ni mazuri nje, kalimatu haqi urida biha albatil, mazuri sana nje. Na wenzetu nyinyi tumesoma na nyinyi, yawezekana mlitangulia, sisi tukaja mwishoni, lakini tumesoma pamoja na nyinyi, tunaelewa mnaposimama, mnapozungumza kwamba mnahitaji maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume, pale ambapo mnajiona kwamba mko katika engo iliyobana sana, katika zawia finyu sana, hamna maeneo ya kutoka, Isipokuwa mrudi katika kitabu na sunna, lakini maisha yenu yote ni maneno ya wanawachuoni. Leo mnamkosoa Mheshimiwa Mufti kwamba hawa wanawachuoni maneno yao sio ya kushikwa, ni ya Qur'ani na Sunna ndiyo yanayotakiwa kushikwa. Tunakubaliana, lakini haya maneno unayatamka mdomoni, katika moyo wako, referensi zako na matendo yako, na wengi ambao mpo katika silka hiyo mnayazingatia sana maneno ya wanawachuoni wa kwenu. Hii ndio tatizo, na nitakupa mfano. Mkosoaji aliyemkosoa Mheshimiwa Mufti katika suala la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye msimamo wake ni mwezi wa kimataifa, ni mwezi wa kimataifa. Billahi alaikum, mimi ninatoa tahadi kwako na kwa wengine wanaofanana na wewe. Hivi mwezi wa kimataifa amekufundisha nani? Una andiko lolote sahihi au hata maudhu katika kanuni za hadithi liwe sahihi au maudhu ambalo limepikwa limetengenezwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aliyotoa maelekezo ya kufunga. Amefunga miaka 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi Mtume alishawahi kuwafungisha watu au kukusudia kutengeneza mazingira ya kuwafungisha watu mwezi wa kimataifa? Hiyo sumu biruyatihi wa aftiru biruyatihi, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Hadithi hii kaitamka Mtume ambayo imetunukulia maneno yake kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Mtume hatamki kwa matamanio yake isipokuwa ni kwa wahyi uliomshukia. Je, Mtume, tuulizane kitaaluma, na swali hili sio kwako wewe tu, kwa mtu yeyote. Atahadda likulli alimin min alulamai au sheikhin min alshuyukhi au ustadhi min alasatidha fi Tanzania wa fil alami jamaa. Kauli hii nairudia siku zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufunga miaka 9 hakushughulika ule mwezi wake ulioandama pale Madina. Hivi kuna sahaba yote unaweza kutuambia wewe mkosoaji, huyu alitumwa na Mtume ulipoonekana mwezi Madina aende Yemen, aende Palestina, aende Syria, akawajulishe watu kuandama kwa mwezi? Hakufanya jambo hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miaka yake 9 yote aliyofunga, na sunna iliyokuwa sahihi ni hiyo. Leo mnapofunga mwezi wa kimataifa, wakati mazingira haya aliyoishi nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaishi nayo Abu Bakri, kaishi nayo Umar, kaishi nayo Uthman, kaishi nayo Ali. Changamoto imekuja kutokea mwaka wa 41 wakati wa utawala wa Muawiya bin Sufyan bin Abi Sufyan, ndio imetokea changamoto. Tena changamoto ile imetokea Kureibu baada ya kwenda kule, kama asingekwenda maana yake hata ile changamoto isingefanyeje, isingejulikana. Watu wangeendelea kufunga kwa mwezi unaoonekana ndani ya maeneo yao. Sasa swali linalokuuliza mkosoaji, hivi hamtegemei wanawazuoni ndio mmebeba kauli yao ya kufunga mwezi wa kimataifa? Mnafunga mwezi wa kimataifa kwa kauli za wanawachuoni waliosema kwamba hakuna kuzingatia matla, mwezi ukichomoka kokote kule tunafunga, na jambo ambalo si sahihi. Mnawapotosha Waislamu, mnawapotosha Waislamu. Lazima tuseme hii ni insafu. Tunazungumza taaluma aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume, nina tahadda, ninatoa challenge, nitajie sahaba ambaye Mtume kamtuma akatoe taarifa ya kuandama mwezi, mwezi umeonekana Madina, akawape taarifa. Kisha yule sahaba akafika mahala akajitetea, ya Rasulullah, mimi nikifika kule mwezi utakuwa tayari ushafanyeje, ushamalizika wa Ramadhani, nimefika Shawwali. Hiki kingekuwa ni kipimo. Na Mtume siku zote ni mtu ambaye huwa anatengeneza ushawishi kwa Mwenyezi Mungu kwa lile jambo ambalo analolitaka. Hivi niwakumbushe, nani aliyotengeneza ushawishi wa kubadilika kibla? Nani aliyotengeneza ushawishi wa kubadilika kibla? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ilikuwa nafsi yake haina furaha kuswali kwa kuelekea Baitul Maqdis, Kila wakati ikawa uso wake anageuza kupeleka wapi? Mbinguni, akitengeneza mazingira Mwenyezi Mungu ambadilishie kibla. Ndipo Mwenyezi Mungu akaishusha aya, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tumekuona mara kadhaa unageuza uso wako mbinguni, basi tutakigeuza kile kibla ambacho tardaha. Watu ambao mnamdubisha Mtume, maana mnatuona sisi masufi ni watu ambao tuna ghuluu katika kumpenda Mtume. No, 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 no. Hakuna kiumbe aliyokuwa bora duniani baada ya Mungu anafuata Mtume Muhammad duniani kote, na wala hatuna makosa tukisema kwamba lau Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu asingepanga kuumba na dunia isingekuwepo. Sio makosa maneno haya kusema, tunazungumza kitaaluma. Baada ya Mungu anafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alitengeneza mazingira na Mwenyezi Mungu akaridhia yale mazingira aliyoyatengeneza Mtume, kibla kikabadilika kwa ushawishi wa Mtume. Na Mtume kama angekuwa anatamani mwezi ukionekana Madina duniani kote wafunge, Mungu asingemtia huzuni Mtume, angeshusha aya sarihi kabisa kwamba mwezi ukionekana huko mnakotaka nyinyi, basi watu wote tufunge. Kwani Mungu katuelekeza twende Maka, nani atumie uwezo wake kupinga? Wote tunaelekea Maka. Katutaka tuelekee Maka kwenda kuhiji, nani anapinga? Wote tunaelekea Maka. Kwa hivyo napenda kukufahamisha kwamba nyinyi mnafunga mwezi wa kimataifa si kwa kauli ya Mtume wala kauli ya Mungu, ni kauli ya wanawazuoni. Sasa leo unamkosoa Mheshimiwa Mufti na kufika mahala kumzungumza kadha wa kadha, kama vile anatetea mambo ya kihurafi na mambo ya kimaulidi. Huko bwana, wanazuoni wamesema. Hawa wanazuoni waliosema ni sawa na hawa wanazuoni ambao nyinyi mmeamua kuwapata katika mwezi wa kimataifa. Hii ndio insafu. Kunu munsifina fima taqulun, kuweni na uhalisia katika yale mnayosema. Hey, lazima tuseme alhaqu yuqal. Kwa hivyo swala la kusema kwamba wanawachuoni bwana hawa wanaweza wakapatwa, wanaweza wakaachwa, ni kwa sababu mmeona huu mtandao wa wanachuoni wengi wamekaa katika usufi. Kwa hiyo unawapinga kwa sababu wewe na usufi ni baina ya mashriq wal maghrib. Kwa hiyo kama lingekuwa kundi hili la wanachuoni wa upande wako, wala usingesema maneno hayo, kwa sababu kote nyinyi mnagarauka na maneno ya mashekhe, kote mnagarauka na maneno ya mashekhe. Inafika mahala leo hata Imamu Bukhari mnamdugisha, Imamu Muslimu mnamdugisha, kwamba kuna Bukhari wenu na Muslimu wenu mwingine ambaye huyo ndio mnayemuona kwamba ni sahihi kuliko hawa ambao wanamtangulia. Hafidhakumullah, Mungu awahifadhi. Sasa katika vitabu ambavyo nimevileta hapa kwa uchache ili tumalize kikao chetu hiki cha kitaaluma, Mheshimiwa Mufti hakukosea. Ni hivi vitabu vifuatavyo. Kwanza, Al-Mi'yaru al-Mughrabu wal-Jami'u al-Maghrib an fatawi ahli al-Firqiyati wal-Andalusi wal-Maghrib, kitabu ambacho kimetungwa na Abil Abbas Ahmad bin Yahya al-Wanshirizi almutawaffa bifas. Huyu amekufa katika mji wa Fas kule Morocco mwaka 914 sawa na mwaka 1112 miladia. Huyu amesema maneno yake katika juzu ya 11, na kitabu hiki kimesambazwa na Wizaratul Awqaf wa Shu'unul Islamia lilmamlakati al-Maghribia. Katika ile kasumba pia hata vitabu vinavyotoka Maghribi, Morocco, vinavyotoka Tunisi, vinavyotoka Algeria, yani vitabu hivi vinaonekana kama vitabu, subhanallah, naogopa kutumia neno baya, lakini kama vitabu vya Kiyahudi vile, yani vitabu ile vile vya mashiko ni lazima vitoke Saudi Arabia. Kitabu kionekane kwamba ni kitabu hasa kinafaa kusomwa, ni lazima kitoke Saudi Arabia. Ah, jamani, mbona mmefika hatua mbaya sana? Elimu hata ikitoka Rufiji, elimu hata ikitoka Rufiji, muda wa kuwa ni elimu iliyokuwa sahihi inatakiwa ikubaliwe tu. Sasa Al-Mi'yaru al-Mu'rab wal-Jami'u al-Maghrib cha huyo bwana Abdul Abbas Ahmad ibn Yahya al-Wanshirizi katika juzu ya 11, huyu alinukuu maneno yaliyopo katika kitabu cha Jana al-Jannataini fi fadli al-Lailataini, ameleta hoja 21. Huyu bwana wa Al-Mi'yar al-Mu'rab ameleta hoja 21 Kuelezea utukufu wa maulid, utukufu wa usiku wa maulid ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wa Lailatul Qadri. Yani huu kaueleza kwa utukufu wake na usiku wa Lailatul Qadri vile ambavyo ameueleza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma haya bil insafi kwa kitaaluma, hautafika mahala ukaona kwamba hapa yani pana makosa au kwamba hapa Waislamu wanashinikizwa sasa au wanapotoshwa wautukuze usiku aliozaliwa Mtume na waudharau usiku wa Lailatul Qadri. Sasa huyu bwana ameleta hoja 21 na kitabu hiki Sahibu Jalala Al-Malik Al-Hasan Athani, mfalme wa pili wa Morocco. Sasa hivi tuko mfalme wa sita. Mfalme wa pili Al-Malik Al-Hasan Athani aliamrisha kitolewe chapa hiki kitabu mwanzoni mwa karne ya 15. Huyu akaleta faida. Saraha Sheikh Al-Khatib Al-Haj Al-Rihal Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad ibn Marzuq rahimahullahu ta'ala alisema kwamba sharafu lailati maulidihi alayhi salatu wassalam ala lailatul qadri, alikuwa anaelezea utukufu wa usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya usiku wa Lailatul Qadri, kama nakala fi kitab, kama alivyonukuu katika kitabu cha Jana aljannatayn fi fadli lailatain bi 21 wajha, alileta hali 21. Unaweza ukarejea Al-Mi'yarul Mu'rab ukaelewa. Sasa hapo usije ukasema kwamba tunadai, tunakurudisha katika reference ya kitaaluma. Lakini kitabu cha tatu ni kitabu cha Jana aljannatayn fi tafdhili baina al-lailatayn. Hivi viko viwili. Kuna kitabu cha kwanza Jana aljannatayn fi fadli al-lailatayn cha kwanza, alafu cha pili Jana aljannatayn fi tafdhili baina al-lailatayn. Na mkosoaji alipotajiwa hivi vitabu na Mheshimiwa Mufti, kana kwamba alipigwa bumbuazi. Hivi maneno haya yamesemwa? Shekhe, elimu ni bahari, elimu ni bahari. Maneno haya yapo kwenye vitabu. Sasa kinachoandikwa kwenye kitabu usimkosoe yule ambaye kanukuu kwenye kitabu, mkosoe aloandika hicho kitabu. Hichi kitabu cha pili Lilmar'i ibn Yusuf al-Kurami al-Hanbali, tena huyu ni mwanachuoni wa Kihambali. Yule wa mwanzo Muhammad Tahir ibn Ashur ni mwanachuoni mujaddidi wa Kimaliki. Mpaka usiseme kwamba maneno labda yanazungumzwa na Imam Shafi'i. Wa huwa min akhassi alkutubi fi hadhihi almas'ala. Hichi kitabu cha Jana aljannatayn fi tafdhili baina al-lailatayn ndicho kitabu ambacho kimeongelea sana katika masala haya. Kitabu cha nne Sharh az-Zarqani ala al-Mawahib al-Ladunniya lil'alamati az-Zarqani, lil'allama az-Zarqani. Huyu ameandika pia masala haya ya utukufu wa usiku aliozaliwa Mtume na utukufu wa Lailatul Qadr. Lakini kitabu cha tano An-Ni'matul Kubra ala al-Alami fi Maulidi Sayyidi Walad Adam, subhanallah, cha al-Allama Ibn Hajar al-Haytami. An-Ni'matul Kubra ala al-Alami fi Maulidi Sayyidi Walad Adam cha mwanachuoni Ibn Hajar al-Haytami. Sina hakika kwamba wewe mkosoaji unaweza ukavaa viatu vya mwanachuoni vya Ibn Hajar al-Haytami. Sasa na yeye pia kama umeweka kundi la wanawachuoni wa hovyo, kazungumza jambo hilo. Lakini kitabu cha sita Maulidul Manawi cha Imam Muhammad Abdurrauf al-Manawi amezungumza pia. Unaweza ukarejea katika maktaba Islamia, hata huko katika maktaba ambayo nyinyi ndio mnaona kwamba ndio maktaba iliyokuwa sahihi, pia vitabu hivi vipo. Lakini kitabu cha sita Mawsu'atul Maulid an-Nabawi, Mawsu'a al-Maulid an-Nabawi. Na ukiambiwa kitabu Mawsu'a penda sana kusoma. Walimu waliotusomesha sisi wametuhusia sana kitabu, ukiambiwa Mawsu'a, hicho kitabu ni nyuki, kimejaa akili, kimejaa maarifa, tofauti na kile ambacho kimeandikwa na mwanachuoni mmoja. Sasa Mawsu'atul Maulid an-Nabawi as-sadira an Markaz ad-Da'wah al-Islamia ambacho kinatolewa na Call Islamic. Hiki ni kitabu ambacho pia kimeelezea agenda hii ambayo leo tunaizungumza hapa. Lakini sita, saba, Husnul Maqsid fi Amali al-Maulid ambacho kimeandikwa na Imamu Suyuti. Imamu Suyuti, sasa Imamu Suyuti sahibu al-itqan, Bwana ambaye ni wa mwanzo kabisa kuandika kitabu cha Quranic Science, Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran, leo anaeleza utukufu wa usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na usiku wa Lailatul Qadr, na wanachuoni wote hawa hawajafika mahala ati wakaudumisha wakaudhalilisha kwamba usiku wa Lailatul Qadr si lolote si chochote. Ingekuwa hivyo, ungeona Waislamu hawashughuliki na kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, na hakuna msufi yoyote aliyosema hivyo, hakuna. Lakini kitabu cha nane ni kile ambacho nimekitaja jana, Aljannataini fi fadli lailatain lilmiyari Alwanshirisi, ambaye amezungumzia habari hizo, na kitabu cha mwisho kwangu mimi ambacho nimekiweka sio cha mwisho katika maktaba ya Kiislamu. Huko kuna vitabu la taadu wala tuhsa vingi tu havidhibitiki. Kuna kitabu kinaitwa At-Ta'rif bil Maulid Sharif libni al-Jazari. Huyu mwanachuoni wa tajwidi huyu Ibn al-Jazari kafika mahala naye kaandika kitabu chake kwa abiati hizo kuelezea utukufu wa usiku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wa Lailatul Qadr. Wanauelezea utukufu wa Lailatul Qadr kwa nafasi yake, lakini usiku ule pia shurifat bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, umepata utukufu kwa sababu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kitaaluma, Mheshimiwa Mufti hajakosea. Ujumbe wangu wa mwisho kwa Waislamu wote na hasa wale ambao wanaopenda kutushambulia masufi na kutuita makhurafi, kutuita watu wa bid'a, napenda kuwafahamisha kwamba sisi masufi, ndugu zetu wa Kiislamu Ansaru Sunna na mapote yao, yani masufi na matawi yake, Ansaru Sunna na matawi yake, hakuna hata mmoja aliyenusurika na bid'a. Kama ninavyosema siku zote, hata masahaba wa Mtume au wa mwanzo pia wameikoga bid'a. Hili nalizungumza kitaaluma, yani jambo likishakuwa ndani ya kitabu unajivunia. Ninalizungumza kitaaluma, yani hii dhima ninaichukua mimi kwa sababu ipo ndani ya kitabu, kwamba Mwenyezi Mungu kama atataka kuniingiza mimi motoni kwa sababu ya dhambi ya bid'a, nitajitetea. Mbona Abi Bakri ni Siddiq kaishi na bid'a? Mbona Umar kaishi na bid'a? Mbona Uthmani kaishi na bid'a? Mbona Ali kaishi na bid'a? Sasa akitumia umungu wake, hao wacha waende peponi, wewe nakutia motoni. Huu sasa ni ufalme wake Mungu, si uingilii. Lakini nitajitetea kwa sababu vitabu vinatuthibitishia. Kwa hivyo sisi mnaozizingatia masufi, msitwite watu wa bid'a, kwa sababu na nyinyi pia mnaojiita Ansaru Sunna mnaogelea katika bahari ya bid'a. Yani bid'a zetu sisi huwa zinaonekana za kishamba, lakini bid'a zenu nyinyi huwa mnaziweka katika uzuri sana, ndio hapo mnaziona kama vile zinakaribia katika sunna, lakini talbisi Iblis ni bid'a. Sasa ni bora sisi ambao tunazingatia kwamba bid'a, kuna bid'a zilizokuwa nzuri, lakini nyinyi mnaozingatia mlango wa bid'a zote ni haramu, mnaingia katika makosa, mnaingia katika makosa jamani. Hatutaki kuzihesabu zile bid'a ambazo mnazozifanya nyinyi, mnazijua, mnazijua kabisa. Leo hapa niko hapa ninafanya rekodi hii kwa kutumia hivi. Hivi ni vitu vinaitwa wasailu da'wa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 23 alitumia hivi vifaa. Mtume alitumia media katika kutangaza dini. Wewe unamkosoa mtu na kumwita mtu khurafi, una maiki umezungukwa nazo 9 au 10 na nyingine umeivaa shavuni, alafu unamwita mtu mwingine mzushi. Mtume alitumia maiki? Kama hakutumia, kwa nini unatumia? Kuna watu hawatumii kijiko kwa sababu Mtume hakutumia nini? Sunna kutumia vidole. Na wewe unga mkono, Mtume katumia kidole na wewe tumia kidole. Kuna watu hawatumii hii subha, wanaita majina mengi mengi yasiyokuwa mazuri, hawatumii. Sasa Mtume kama hakutumia subha, wewe unatumia kitu kingine kinachofanana na hichi, kimepishana wapi? Kwa hiyo kitaaluma, maana yake Ansaru Sunna wanaogelea katika bahari ya bid'a. Ni bora wafike mahala tuna wao waseme Kuna bid'a zilizokuwa mzuri. Sisi mnaotutuhumu kwamba tunaadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunafanya jambo ambalo tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndiye aliyotuelekeza tutukuze mazazi ya Mtume Muhammad, tumtukuze Mtume katika aya nyingi na katika hadithi nyingi. Kwa hivyo usipende sana ndugu yangu Muislamu kumwita Muislamu mwenzako huyu ni khurafi. Khurafi wa kwanza ni wewe kwa mambo unayoyafanya. Masufi tuna shule primary school, sekondari, na ndugu zetu wa Kianswari nao wana shule. Hivi mahafali graduation, Mtume anasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimeletwa kuwa ni mwalimu. Mwalimu wa kwanza ni Mtume. Hivi graduation Mtume aliwafanyia masahaba gani? Hakuna shule yoyote ya wasufi na Ansaru Sunna ambayo hawafanyi graduation, au kwa sababu tunataka njuruku. Njuruku zisitutoe katika sunna. Tunaposimama katika sunna tusimame, na ndio maana siku zote wanauliza atuminuna bibadhi albid'i wa takfuruna bibadhi, naamini baadhi ya bidaa na kukanusha nyingine. Sasa leo usifike mahala hao bana wanaotukuza usiku waliozaliwa Mtume kwa sababu ya mambo yao ya kikhurafi. Sisi kama ni makhurafi, kama kuna ismu tafdhili ambayo inafahamika ya khurafi, basi nyinyi ni zaidi. Kama kuna ismu tafdhili ya khurafi, basi nyinyi maana yake mnahusika nayo, kwa sababu mna bidaa mpya tena mzuri, na sisi tunashirikiana na nyinyi. Lakini nyinyi kuja kushirikiana na zile bidaa hasana ambazo tunazifanya sisi, tunazizingatia sisi ni makhurafi. Ni uelevu, lazima tuuseme, lazima tuuseme. Mwisho wa jilsa yetu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo alioletwa kufundisha Uislamu, na Uislamu ni haki ya kila Muislamu. Hakuna kikundi chochote chenye mamlaka, chenye hati miliki ya kuwatafsiria wengine Uislamu wao. Hakuna. Kila anayesoma kitabu chochote cha Kiislamu na akakurejesha huko, basi huyo usimkosoe, na ukimkosoa mkosoe kitaaluma. Usifike mahala ukasema kwamba anadai au wanawazuoni hao, hata kama wapo, mbona nyinyi mnakumbatia wanawazuoni? Na inafika mahala vitabu vya wanawazuoni wengine mnavichoma moto kwa sababu tu haviendani na itikadi zenu. Haya tunayashuhudia. Mheshimiwa Mufti hakukosea, kauli yake ni sahihi, kwa sababu ameturejesha katika reference za wanawachuoni waliopita katika kauli aliyoisema. Wapo wanawazuoni ambao wamesema usiku aliozaliwa Mtume ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri kwa maana zake, sio kwa maana hiyo ambayo wewe unaishabikia. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.